Leo mdogo wake Akili alikuwa hajisikii vizuri. Alikuwa na homa na alikuwa analia tangu asubuhi. Hivyo familia yake walimpeleka hospitali kumwona daktari. Daktari alipokuwa anampima baby brother, Akili alisubiri na baba. Akili alikuwa na wasiwasi. Baby brother atapona? Baba alisema wacheze mchezo ili wajisikie vizuri. Walichukua zamu kutafuta vitu vyenye umbo la duara. Kisha walitafuta vitu vya rangi ya bluu. Nimemaliza, daktari alisema. Baby brother anahitaji kunywa dawa mara 2 kwa siku na apumzike vya kutosha kabisa. Hapo ndipo atapona kwa haraka. Akili alisaidia kumlaza baby brother. Kisha na yeye akaenda kulala ili apate muda wa kutosha wa kupumzika. Usiku mwema Akili. Oh, ona Akili, upo Lala Land. Kuna mtu yupo anacheza. Unafikiri atakuwa nani?
Friends!
Kwa nini usiende kuwatafuta Akili?
Hello, Akili.
We are building a mud castle.
Wow!
Wow, ngome ya udongo nzuri hiyo. Kazi nzuri sana. Mnaweza kuongezea nini sasa?
More colors! Flowers!
Yes, flowers. Let's go get flowers.
Oh, jamani, nini tatizo Bush Baby? Unajisikia kuumwa? Nafikiri Bush Baby hajisikii vizuri. Nani anaweza kumsaidia Bush Baby akiwa hajisikii vizuri?
Doctor!
Sawa kabisa marafiki. Daktari anaweza kutusaidia tunapoumwa. Bush Baby anataka mumsaidie kulichukua lile sanduku jekundu lenye msalaba mweupe. Unafikiri kuna nini ndani?
Medicine!
No, Bush Baby, you can't just take medicine. You need to see the doctor.
Sawa kabisa Happy Hippo. Watoto hawatakiwi kunywa dawa wenyewe. Unatakiwa kumwambia mtu mzima kama unaumwa.
Bush Father! I'll get Bush Father.
When you feel yucky and ill, the doctor can help you. When you need help to feel better, doctor knows what to do. Doctor, doctor is your friend. Doctor can help you. Go to doctor when you're ill so you can get well soon. Get well soon, get well soon. We hope you get well soon. Get well soon, get well soon. Because we love you.
Where are you going?
Watoto, mnaweza kuwasaidia? Wanatakiwa kwenda wapi kumwona daktari?
Hospital! The hospital!
Oh, okay then. Let's go to the hospital.
When you're hurt or you are ill, go to the hospital. There they will take care of you, so you can get well soon. Get well soon, get well soon. We hope you get well soon. Get well soon, get well soon. Because we love you.
Watoto, watumie njia gani? Watumie njia hii?
No!
Njia hii je?
Yes! Thank you, bus driver.
Oh, nafikiri Bush Baby anaogopa hospitali.
Don't be scared, Bush Baby.
When you're hurt or you are ill, go to the hospital. There they will take care of you, so you can get well soon. Get well soon, get well soon. We hope you get well soon. Get well soon, get well soon.
Hello, it looks like you're not feeling well. Oh, sorry. All right, I'm going to close the curtain now. You can wait here. We won't be too long.
Get well soon.
Kweli, sio kitu kizuri kuumwa au kuumia, si ndio? Kwa nini msimfanyie Bush Baby kitu kizuri ili ajisikie vizuri?
A card!
Yes, a get well soon card.
Yes!
Let's draw.
Mnachora nini? Ni ile ngome ya udongo.
Yes! It's missing something.
Mad! Mad castle!
Oh, mmejichafua na matope kweli.
Uh-oh! Let's wash our hands.
Hamwezi kurudi hospitali mkiwa na mikono michafu hivyo. Hospitali zinatakiwa kuwa safi na kutokuwa na vijidudu. Kazi nzuri marafiki. Sasa mikono yenu ni misafi.
We are all finished here.
Daktari amemwambia Bush Father ampatie Bush Baby dawa mara 2 kwa siku, na amemwambia Bush Baby apumzike sana sana ili apone kwa haraka.
Get well soon, Bush Baby.
Oh,
Yeah.
Wow. Wow. Thank you, Bush Baby. Now hurry home to get some rest.
Bye-bye, Doctor. Thank you.
Hey, wow. Get well soon, get well soon. We hope you get well soon. Get well soon, get well soon, because we love you. Get well soon, get well soon. We hope you get well soon. Get well soon, get well soon, because we love you.
Akili. Akili.
Oh, mama yako anakuita Akili. Ni muda wa kurudi nyumbani.
Bye, friends. Bye, Akili.
Ni muda wa kuamka na kuanza siku mpya. Leo baby brother atajisikia vizuri, hivyo Akili atacheza naye. Akili amefurahi sana kwa sababu baby brother na Bush Baby wametibiwa na daktari na watajisikia vizuri kwa haraka. Na anasubiri kwa hamu kurudi tena Lala Land, ambapo mambo mengine ya ajabu yanamsubiri.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet.
Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo? Herufi G, herufi G, herufi G, herufi G. Nionyeshe herufi G.
Ndiyo, ile ni herufi G. Oh, herufi G inataka kurudi kwenye supalulu. Lakini itawezaje kurudi kwenye supalulu kama imekwama hapo juu kwenye mwamba? Oh, maskini! Herufi G imekasirika. Angalia inavyopumua kwa hasira na ilivyokunja uso wake. Herufi G imekasirika kwa sababu haiwezi kushuka kutoka kwenye mwamba na ni vigumu kujua cha kufanya wakati umekasirika.
Watoto, tuisaidie herufi G kutulia ili iweze kutafuta njia ya kushuka kutoka kwenye mwamba. Tuimbe wimbo huu ili tumsaidie kutulia. Ge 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 ge, sema nami. Ge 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 ge. Ge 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 ge, sema nami. Ge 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 ge. Vizuri sana watoto, mmemsaidia herufi G kutulia. Angalia, imerudi katika rangi yake nzuri ya kijani na haipumui wala kuhema kwa hasira tena. Sasa herufi G, tufikirie jinsi gani ya kushuka chini na kutafuta supalulu. Wazo zuri herufi G. Kuna ndege wawili, labda ndege mmoja anaweza kukubeba na kukushusha chini. Nafikiri herufi G inahitaji kuchagua ndege mwenye herufi G. Watoto, mnaweza kuisaidia herufi G kuchagua ndege mwenye herufi G?
Ndio.
Onyesha ndege mwenye herufi G. Ni ndege yupi mwenye herufi G? Oh, ndiyo. Tunahitaji tutafute herufi yenye mkia mrefu kama rafiki yetu herufi G.
Ile pale.
Vizuri watoto, mmempata ndege mwenye herufi G. Lazima ndege huyu atakubeba kutoka kwenye mwamba herufi G. Oh, maskini herufi G imetua na kunasa kwenye matope. Herufi G haipendi matope. Oh, maskini herufi G imekasirika tena. Watoto, mnakumbuka tulivyoituliza herufi G na tulivyoisaidia kupata njia kushuka kwenye mwamba? Tuisaidie herufi G kutulia tena ili iweze kupata njia ya kutoka kwenye matope. Tuimbe G kwa sauti ya upole ili kuisaidia herufi G kutulia. G G G G, sema nami. G G G G G G. G G G G, sema nami. G G G G G G. Kazi nzuri watoto. Inaonekana herufi G imetulia sasa. Sasa herufi G, kwa nini usijaribu kutembea kutoka kwenye matope tena? Unapokuwa umetulia, ni rahisi sana kutatua matatizo. Herufi G umeweza! Umetulia na kutoka kwenye matope. Watoto, tuipongeze herufi G. Yay! Maskini herufi G imefunikwa na matope. Hatuwezi kuona rangi yake vizuri. Watoto, tutumie vidole vyetu tumfute matope herufi G. Wekeni vidole vyenu tayari. Sasa tunaanzia wapi? Ndiyo, tunaanzia juu. Kisha tunazunguka na kupanda juu na kisha chini na tunazunguka. Herufi G. Vizuri sana watoto. Herufi G inaonekana safi. Tunaweza kuona umbo lake tayari. Oh, lakini bado kuna tope limebakia. Herufi G inahitaji msaada wetu tena watoto. Tuifute tope lililobakia na vidole vyetu tena. Mko tayari? Tunaanzia juu. Kisha tunazunguka na kupanda juu na kisha chini na tunazunguka. Herufi G. Kazi nzuri watoto. Sasa herufi G inang'aa. Herufi G ameona supalulu. Oh, kuna kamba. Nadhani herufi G inaweza kupanda hadi kwenye supalulu kwa kutumia hizi kamba. Herufi G inatakiwa kuchagua kamba yenye herufi G ili iweze kupanda kwenye nafasi yake katika supalulu. Watoto, kamba ipi ni ya herufi G?
Ile pale.
Vizuri sana watoto, mmeisaidia herufi G kurudi kwenye supalulu.
Mimi ni herufi G.
Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.
Boop-de-doo! Flip one, flip two. I just love to count with you. Let's go!
Watoto, mnaona mayai mangapi? Mayai sita kichakani, mayai sita kichakani, mayai sita kichakani. He, yai moja linatingishika na kuvunjika. Ndege mdogo anatoka na kuruka. Watoto, tuna mayai mangapi yamebaki? 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Mayai matano.
Mayai matano.
Ndiyo, tuna mayai matano. Limepungua moja, hivyo yamebaki mayai matano tu. He, yai moja linatingishika na kuvunjika. Ndege mdogo anatoka na kuruka. Watoto, tuna mayai mangapi yamebaki?
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Mayai manne.
Mayai manne.
Ndiyo, tuna mayai manne. Limepungua moja, hivyo yamebaki mayai manne tu. Mayai manne kichakani, mayai manne kichakani, mayai manne kichakani. He, yai moja linatingishika na kuvunjika. Ndege mdogo anatoka na kuruka. Watoto, tuna mayai mangapi yamebaki?
1, 2, 3, mayai matatu.
1, 2, 3. Mayai matatu. Ndiyo, tuna mayai matatu. Limepungua moja, hivyo yamebaki mayai matatu tu. He, yai moja linatingishika na kuvunjika. Ndege mdogo anatoka na kuruka. Watoto, tuna mayai mangapi yamebaki?
1, 2, mayai mawili.
1, 2, mayai mawili. Ndiyo, tuna mayai mawili. Limepungua moja, hivyo yamebaki mayai mawili tu. Mayai mawili kichakani, mayai mawili kichakani, mayai mawili kichakani. He, yai moja linatingishika na kuvunjika. Ndege mdogo anatoka na kuruka. Watoto, tuna mayai mangapi sasa? 1, yai moja.
1, yai moja.
Ndiyo, tuna yai moja. Limepungua moja, hivyo tumebaki na yai moja tu. He, yai linatingishika na kuvunjika. Ndege mdogo anatoka na kuruka. Watoto, tuna mayai mangapi sasa?
Yameisha.
Yameisha. Ndiyo, tuna yai moja limepungua, hivyo hakuna yai lililobaki. Hatuoni mayai kichakani, hatuoni mayai kichakani, hatuoni mayai kichakani.
Moja, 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 mbili, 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 How to care about each other.
Mimi na wenzangu tulikuwa tunacheza uwanjani. Nilipomwona mtoto anapita na mpira, na mimi nilitamani sana kucheza na mpira pia. Kwa hiyo nikaambia wenzangu tucheze mpira. Lakini tuligundua kuwa hatuna mpira. Mary alipata wazo zuri sana. Alisema tunaweza kutengeneza mpira wetu wenyewe. Inabidi tutafute vitu vya kutengenezea mpira tu. Tulipomaliza kucheza, nilimwona Akili anaondoka na mpira. Nilikasirika kwa sababu aliondoka nao bila kuomba kwanza. Nilimuuliza kwa nini anaondoka na mpira. Akaniambia kwa sababu yeye ndo ameutengeneza, kwa hiyo ni mpira wake. Mimi nikamwambia, lakini mimi ndio nilisema tucheze mpira, kwa hiyo ni wa kwangu.
Wa kwangu!
Wangu.
Wa kwangu!
Wangu. Rafiki zetu wakaja tulipokuwa tunagombana. Mary akasema mpira ni wa kwake kwa sababu alitupa wazo la kutengeneza mpira. Na Rajabu akasema ni wa kwake kwa sababu alileta vitu vingi zaidi Akili alivyovitumia kutengenezea mpira. Wakaanza kutupokonya mpira. Wangu. Mary akatuambia twende tukamtafute mtu mzima. Alisema kwamba yeye na kaka zake wakiwa hawawezi kukubaliana, huwa wanaomba wazazi wao wawasaidie. Wote tulikubali kwenda kwa Baba Mary. Mary alimsimulia baba yake kila kitu na akamwambia kwamba wote tunataka kurudi na mpira nyumbani kwetu. Baba Mary akasema kama wote tusingefanya tulichofanya, tusingekuwa na mpira. Kwa hiyo mpira ni wa kwetu wote.
Aha!
Akili akapata wazo, tunaweza kupeana zamu kukaa na mpira nyumbani. Mmoja wetu anaweza kwenda nao leo, mwingine akaenda nao kesho yake, mwingine akaenda nao kesho yake. Wote tulikubaliana. Tulifurahi kuwa tulienda kwa mtu mzima tuliposhindwa kukubaliana. Ilitusaidia wote tuweze kwenda na mpira nyumbani.
Mnatakiwa kwenda kwa mtu mzima kama mmeshindwa kukubaliana jambo.
Asante, Baba Mary.
Asante Baba Mary.
Our health is so important.
Piga piga piga, ni muda kupiga mswaki. Piga piga piga, kuweka mdomo safi. Piga piga piga, kutoa vijidudu. Piga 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 mara mbili kila siku.
Kwa nini inabidi kupiga mswaki? Nilishapiga mswaki asubuhi.
Sasa ni jioni, unabidi kupiga mswaki kwa sababu meno yanakuwa yameshachafuka.
Huh?
Tukumbuke, asubuhi tulipiga mswaki mswaki mpaka meno yalikuwa safi safi.
Ndio tulipiga mswaki, mswaki, meno yangu yako safi, safi.
Halafu tulifanya nini?
Tulienda kwa bibi.
Na bibi alikupa nini?
Pipi.
Pipi na sukari nyingi sana, na sukari sio nzuri kwa meno yako. Usiposafisha meno yako kwa kupiga mswaki, yataanza kuuma na hautafurahi. Kwa hiyo piga piga piga, ni muda kupiga mswaki. Piga piga piga.
Kesho sitakula pipi. Kwa hiyo sitahitaji kupiga mswaki.
Hata ukionja juisi, wali au tango, chakula kinabaki kwenye meno yako. Kwa hiyo nahitaji kupiga mswaki. Kwa hiyo piga piga piga, njoo tupige mswaki. Piga piga piga.
Lakini baba, tunapiga mswaki usiku, halafu tunalala. Na tukiamka unanilazimisha kupiga mswaki tena. Lakini sijala chochote wakati nililala.
Swali zuri Akili.
Wakati unalala, vijidudu katika mdomo wako wanakuwa. Ndo maana ukiamka mdomo wako unakuwa na harufu. Kwa hiyo unahitaji kufanya nini?
Nadhani piga piga piga, ni muda kupiga mswaki. Piga piga piga, kuweka mdomo safi. Piga piga piga, kutoa vijidudu. Piga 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 mara mbili kila siku. Akili, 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 akili. Little lion, little lion, little lion, little lion. Happy, happy hippo, happy, happy hippo, happy, happy hippo, happy, happy hippo. Bush baby, bush baby, bush baby, bush baby. Hello. Hello, friends. Hello. Hello, Akili. Dance, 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 dance. Akili, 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 akili. Little lion, little lion, little lion, little lion. Happy, happy hippo,